Na milele. Mheshimiwa Rais, familia ya Mzee Wetangula, itifaki zote zikizingatiwa, nasimama hapa pia kwa niaba yangu na kwa niaba ya watu wa Busia kuleta rambirambi zetu kwa familia ya Wetangula ambaye ndugu zake watoto wake wawili Wanyonyi na spika wetu ni marafiki zetu wa miaka mingi. So tunasema pole sana kwa kumpoteza mama, na tunaomba Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Mheshimiwa Rais, najua ni matanga, lakini mimi nataka tu kutoa shukrani kwa taifa na ili vile unajaribu kuleta taifa pamoja. Nasikia watu wanaongea maneno mingi, lakini ikiwa kwamba unaelewa siasa ya Kenya na maisha ya Kenya, najua umekuwa na kibarua kigumu sana, kwa sababu umekuwa tu ofisini miaka 2 na kuna mambo mengi ambayo imekuwa ya historia ya nchi hii zaidi ya miaka 60. Na kuna wengine kwa sababu ya kisiasa wamejaribu kuipindua kidogo, haswa kutumia hizi teknolojia za kisasa kuonekana kwamba there is a magic bullet ya kutatua hizi shida. Kitu ya kwanza ambayo umefanya kizuri ni hii kusema Wakenya wakuwe kitu kimoja. We are a nation. I know we are various communities, lakini Mwenyezi Mungu alituweka pamoja kama taifa, and we must make a nation out of these very many communities that make up Kenya. And I know sometimes it's not an easy task because kuna wengine wanajaribu kuchukua to take advantage, to incite communities at the expense of the nation. Na hatuoni hiyo, tunapiga tu story. I want to thank our National Assembly for the wisdom mlionesha. Nafikiria mliona mbali that within 2 years there was going to be a problem, and you took the steps you took. And you can see every day's pronouncements, every day's behavior, to me inaonyesha you made the right decision. Hiyo msimamo mlichukua kusema kwamba the leader of this country amepigiwa kura na wananchi na anafaa apewe nafasi yake afanye kazi yake. Hii mambo ya kujaribu kushikwa mateka using tribal leverages should not be allowed in this country. Na hapo ndio shida kubwa iko, ingawaje watu wengine wanaenda namna hii, because I don't see what has happened, all these things being pronounced. In the last 60 years, this nation has been there. So what is this so dramatic that has happened in 2 years for us to be lectured every day using tribal incitements? It is not acceptable. And I want to say, for some of us who believe in Kenya, we'll stand with you, that we need to mold a country. We don't need to be intimidated. We know that we have got challenges, but it is up to us kutatua hii shida. Media to incite the nation. You remember Twitter shut him out. It shut him out because they said that was not the right thing to do when the Capitol Hill was stormed. So even in advanced democracies, these challenges about using social media for things that are not beneficial must be looked into. Otherwise, Mheshimiwa Rais, tutasema there is time for everything. Concentrate. Concentrate in the economic transformation of this country. Na sisi kama magavana tunaomba tu tushikane pamoja because we are playing our role in devolved units. We have had challenges here and there, lakini tukishikana pamoja, what we do and what you are doing in the long run is for the benefit of our people. If we solve out Agriculture, we solve food problem, we make Kenya food secure like we have tried to do now. If we sort out our health systems, it is going to be better for this country. It is going to create opportunities for this country. Si maneno ingine mingi. Kwa hivyo sina mengi, ni siku ya matanga, ni kusema tu pole kwa familia and thank you for coming to mourn with our brother Wetangula. So mimi nasema tu Mwenyezi Mungu akupe roho na asaidie kuweka roho ya mama mahali pema peponi. Asanteni sana bandu bo Mung'oma.
Haya, mimi, Your Excellency, nitaongea in two capacities. One, kwanza niwakaribishe wageni wote. Let me invite all our visitors.